Ubaguzi wa kikabila kukithiri nchini. Hii ni Kenya Leo, kipindi kinachoweka peupe utendakazi wa viongozi wetu na kuuliza maswali magumu bila uoga wala kupendelea kuhusu uongozi tunaotaka. Uongozi bora. Kenya Leo.
Ni juma ambalo limemalizika kwa machungu na mahangaiko katika baadhi ya maeneo nchini, na vilevile fijo na nderemo katika maeneo mengi, katika maeneo yenye wafuasi wengi wa chama cha Jubilee, na kumekuwa na sherehe, lakini katika maeneo ya wafuasi wengi ya kiongozi wa NASA Raila Odinga, mauaji yameripotiwa. Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Kibinadamu imesema zaidi ya watu 24 wameuawa. Aidha, yapo maswali ambayo yameibuliwa na mrengo wa NASA kuhusu hesabu ya kura, huku mrengo huo ukikataa kusaini fomu za mwisho za kukubali kushindwa. Ndio maswala mawili makuu tunayojadili leo hii kwenye kipindi cha Kenya Leo. Studioni kwa kusukuma gurudumu hili tuna wageni katika kipindi chetu cha Kenya Leo. Kwanza kabisa tuna mtetezi wa chama cha Jubilee, mbunge anayeondoka wa Gichugu, Daktari Njogu Barua, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Makokha Wanjala, na mtetezi wa sera za NASA Simon Wanda, ambao wako katika studio kuchanganua. Na pia kumbuka kwamba tunakuhusisha wewe msikilizaji wa Radio Maisha na mtazamaji wa KTN News kwenye mjadala huu, na ndio tunakuuliza, je, waunga mkono operesheni za polisi zinazodaiwa kuwa za kulinda usalama? Tuma jibu lako la ndio au la kwa nambari hizi 2277 ama 22155. Halafu tutakuwa tukisoma kauli zako wakati wa kipindi hiki. Na leo tunataka wageni wetu wapo studioni ambao watakuwa watusaidia katika kuchanganua masuala haya. Leo tunataka kuwauliza masuala ambao wao watakuwa hapa studioni na kwenye TV tunapotazama wakiwa wanachanganua na kutuulizeni, na nyinyi mnaweza kuuliza maswali. Wafuasi wa muungano wa NASA wangali wanasubiri kauli ya mwisho kutoka kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu uamuzi wake wa mwisho, hasa baada ya kukataa ushindi wa Jubilee kwenye uchaguzi mkuu wa Jumanne. Hapa Ijumaa, maajenti wakuu wa NASA walisema kulikuwa na hitilafu kwenye mfumo wa mwisho wa matokeo ya uchaguzi, vilevile kwamba walikuwa na udukuzi wa mfumo wa IEBC ambao ulipotezea NASA ushindi. Msimamo huu ni una hatari zipi kwa upinzani iwapo NASA ina ushahidi? Mbona ikapuuza hatua ya kuwasilisha kesi mahakamani? NASA ina njia zipi za kutumia ili malalamiko yake yaeleweke na ndipo ipate haki? Wachanganuzi wetu wapo, na mwanzo kabisa pengine ningeanza nawe ndugu yangu Wanjala Makokha, ambao pengine swali hili la kwanza kuhusu NASA linakulenga wewe.
Nashukuru sana, ingawa nafikiri mwenzangu ambaye ni mtetezi wa NASA ingekuwa vyema tueleze ni vipi wanafikiri, lakini nitalichukua kwa kijuujuu kwanza tukianza. Mwanzo niseme hivi, sidhani kwamba NASA wamesema hawataenda mahakamani kabisa. Nafikiri ni ule mchezo wa kuweka kadi zingine chini ya meza, kwa vile nafikiri hata wao wanajua kwamba mchezo mahali ambapo umefika, wana njia mbili. Njia ambayo inakubalika, na kwa sababu sisi wenyewe ni Wakenya na hizi asasi tumezitengeneza sisi wenyewe. Jaji mkuu amesema wako tayari kwa malalamishi yote ambayo yanaweza ya kuwepo. Kwa hivyo kuna hiyo njia moja ambayo ni waende mahakamani kama wana stakabadhi waweze kuzitoa na suala hili lijadiliwe kiwango hicho. Lakini pia niseme kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ni kwamba pia wana haki, kwa sababu katiba yetu inasema the sovereignty lies in the people. Iwapo wanaweza kufanya masuala ambayo mchakato ambao wako nao kwa njia ya amani, iwapo wanaweza wakawaita Wakenya wakawaambia kwamba kuna swala hapa, tuandamane ili sauti yetu iweze kusikika kwa njia ya amani, wana haki kufanya hivyo. Lile ambalo tuna wasiwasi nalo ni kidogo tunaona panaingia matatizo ya kupotea kwa maisha na uharibifu wa mali ya Wakenya. Hapo ndio tunasema pengine huenda hawajajipanga kwa njia ambayo ni mufti.
Na pengine ningekuja kwako Simon Wanda, ambao wewe ndio mtetezi wa NASA. Wewe unasemaje katika hilo? Maana amesema kama mchanganuzi wa mambo masuala ya kisiasa. Wewe kwako binafsi, kwa sababu una uhusiano wa karibu na NASA, unasemaje?
Asante sana ndugu Wakasiaka. Mwanzo hebu ni kurekebisha pale mwanzo kwamba Sihusiani na NASA kirasmi.
Nirekebishe. Samahani.
Pia nami ni mchanganuzi tu wa masuala ya kisiasa, ingawa wengi wanafikiri kwamba mrengo wangu, namna ninavyochanganua masuala yangu ni upande wa NASA.
Naam.
Nadhani kwamba jambo hili na nataka kumuunga mkono ndugu yangu Wanjala hapa aliyesema kwamba nadhani kwamba hawa wananasa wanalo swala na hawajasema kwamba hawataenda mahakamani kabisa. Wamesema kwa sasa hawataenda mahakamani, lakini siku ile ya Jumanne basi wataweza kutoa namna ambavyo wataendelea. Lakini kikubwa ni kwamba wanazungumzia kuhusu kura kuibiwa na wanaangalia kihistoria kwamba hili sio mara ya kwanza mambo kama haya kutendeka, na kwa hivyo wanajaribu kuona namna nyingine, na namna Orengo alivyosema, nafikiri siku ya Ijumaa alisema kwamba wanatafuta namna nyinginezo za kikatiba. Kwa hivyo hawataka kuvunja sheria. Na namna ninavyoona kwa upande wangu ni kwamba nadhani, na si kwamba nahusiana wala sijui kama ni kweli, ni kwamba nadhani wanatafuta njia mbili. Na njia ya pili, ya kwanza bila shaka ni ile ya kwenda mahakamani, lakini njia ya pili nafikiri wanaona kwamba kama wanaweza kuwaita Wakenya waweze kuandamana namna walivyofanyika kule labda Misri au ilivyofanyika kule Algeria dhidi ya Ben Ali, watu wajitokeze, au ilivyofanyika kule Korea Kusini, watu waweze kujitokeza barabarani ili kwamba waweze kutafuta namna nyingine ya kuweza kuchukua serikali. Kwa upande wangu naona ni hivyo.
Upande wako naona hivyo. Pengine nije kwake Daktari Barua Njogu ambaye yuko hapa na yeye amekuwa ni mbunge wa Jubilee kule Gichugu na ameondoka, sijui katika mchujo ama sitaki kwenda kwa hilo, lakini swali langu ni hili unadhani manake hawa NASA walikataa zile fomu za mwisho zile kujaza na kusema tunakubali ushindi, unadhani hii kukataa kwao inaweza kuwa na athari gani haswa kwa upinzani? Na unaona wameendelea na mambo yao kusema kwamba sisi tuna mbinu nyingine ama tuna njia nyingine mbadala ya kuweza kutafuta haki.
Asante sana ndugu Wakasiaka. Naona hii maneno ya ama okay. Asante sana ndugu Wakasiaka, lakini nataka kusema kwa ujumla hii maneno ya kukataa kusign kwa maejenti wa NASA haitakuwa na any effect kwa vile walisema kinagaubaga in public wamekataa kusign, na kama wamekataa kusign, vile itafanyika ni Electoral Commission IEBC ilipeana results with notes kusema matokeo ndio hii, Jubilee wamesign au wengine wamekataa kusign. Na ikiwa namna hiyo, wananchi wa Kenya wanajua maneno. Ya pili ni kusema hii maneno ya NASA, niona hiyo jina NASA haitumiki sawa sawa hii. Kwa vile ukiangalia hii maneno ya leo, unaona Raila Odinga ako na James Orengo, ako na Babu Owino, ako na Gladys Wanga, lakini ukiangalia sana huwezi ona Kalonzo Musyoka, huoni Mudavadi hapo, huoni Wetangula hapo. Mimi naona vile wako saa hii inakuwa ni kama kazi ama initiative ya watu wa ODM. Ile inaonekana saa hii Raila Amolo Odinga after losing elections sasa anataka kuangalia whether anaweza pata fallback strategy, fallback mechanism or opposition. Ndio anaenda Kibera, anaongea na watu and hii nia yake vile tunaona ni nia ya kuchochea wananchi so that wanaweza leta kitu inaitwa civil disobedience. Kwa vile mambo ya kotini naona kama hawataenda.
Na pengine turudi pale pale tu ambapo niliposema kwamba itakuwa na athari gani, maanake watu wanapokataa kufanya jambo, maanake wanapokataa kusaini zile fomu na msimamo walionao sasa hivi na mambo mengi, itakuwa na athari gani?
Inajua ukienda uchaguzi lazima uwe na two possible outcomes. Moja ni ya kushinda, ingine ni ya kushindwa.
Naam.
Inaona watu wa NASA walienda uchaguzini bila strategy ya kuanguka. Sasa ndio wanakataa kusaini hiyo kitu. Na sasa kama wamekataa kusaini hiyo kitu, hii maneno Kenya lazima iendelee. Na kwa vile James Orengo na Mudavadi walisema on air they are not associating themselves with the outcome. Kenyans know that they refuse to sign. Na lazima matokeo ingepeanwa. So ile inabakia sasa, the only legal alternative ni wananasa kwenda kotini so that they can seek justice hapo.
Mchanganuzi Wanjala Makokha, pengine nije kwako, maanake hii kukataa kwa mwananchi wa kawaida, maanake mimi niko kule nje nasikia walikataa kusaini fomu, walikataa kujaza zile fomu, kukubali kwamba tumeshindwa. Basi ipo, alafu bado wana msimamo, na kama ameeleza kwamba bado wana mbinu watazitumia za kikatiba. Hii kwa mtu ambaye hajui itakuwa na athari gani? Sababu kukataa kusaini fomu ina athari gani? Inamaanisha nini? Itafsiriwe vipi?
Nafikiri walikuwa wanawalenga wafuasi wao.
Kwa vile tulikuwa tunaona kwamba vile hii safari ilikuwa inaendelea, katika kila mwendo walikuwa wanatoa tetesi fulani wakisema kwamba process yenyewe ina matatizo fulani katika viwango ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa hivyo nafikiri kukataa kuweka sahihi kwa wakala wa mrengo wa NASA katika fomu zile za mwisho, walikuwa wanawaongelesha wafuasi wao kuambia kwamba sisi bado hatujakubaliana na kuna maneno ambayo ni tata ambayo tunataka yasuluhishwe. Lakini niseme hivi, mwanzo itakuwa ni vibaya kwa sisi kusema kwamba masuala walioibua ni masuala ambayo si ya maana ama ni masuala ambayo hayafai kuchunguzwa. Ni masuala ambayo nafikiri yanapaswa yachunguzwe ili Wakenya waelezee ukweli. Lakini pia wananasa wajue kwamba kuna masuala ambayo kwa kitaalamu tunasema audit, uchunguzi. Masuala ambayo yanafanywa baada ya process kuisha. Na kuna masuala ambayo yanaweza fanywa wakati process inaendelea, ile hali ya kutathmini. Kwa mfano, maswali ambayo alikuwa anauliza kuhusiana na zile fomu za 34A na B, hayo ni maswali ambayo yanaweza shughulikiwa katika hali ya kutathmini. Lakini wakileta masuala kwa mfano kuangalia ile database, hayo ni maswali ya uchunguzi. Haya ni maswali ambayo yanaweza fanywa baadaye. Wachunguzi wanaweza wekwa pale waangalie kama kila kitu kilikuwa sawa. Kwa mujibu naona kwamba
Inakupata kwa ubali, inakupata.
walikanganya masuala haya mawili kwa sababu ni kama kidogo walitaka waingie kwenye jikoni wajue ni kipi kinapikwa. Nafikiri ni kukosa kuwa na imani kwa mpishi ambaye tuko naye na huyo ni IEBC. Lakini niseme pia kuna masuala mawili makubwa ambayo Wakenya lazima tukubaliane. Mwanzo nafikiri kubadilisha kwa sheria zinazohusiana na uchaguzi usifanywe kama tumekaribia uchaguzi. Nafikiri tujipe kama mwaka mmoja. Kama kuna marekebisho yoyote ambayo yanahusiana na sheria za uchaguzi, tujipe muda. Kwa sababu katika kura hizi tumeona kwamba marekebisho hayo yamefanywa kwa kiwango kifupi sana tukielekea kura. Ndiposa pia ikawa lazima watu wakimbie kotini kwa masuala ya interpretation. Swala langu la mwisho, tukubaliane kwamba pia kamati hii tuliwaweka ofisini nafikiri ni Januari, Februari. Ndugu zangu wamejaribu. Kazi hii ninavyoijua mimi, na mimi naongea kama hapo awali nimewahi kuwa returning officer, si kazi rahisi. Ni kazi ngumu kwa vile ambavyo naiona mimi wamejaribu. Tukubali kwamba hapawezi pakakosa dosari moja au mbili, lakini dosari hizo tuziangalie tukiendelea mbele kujenga taifa letu tukufu.
Safi kabisa, mpenzi msikilizaji wa Radio Maisha na mtazamaji wa KTN News. Hii ni Kenya Leo ambapo tuko tunachanganua maswala ya baada ya uchaguzi na mambo yanaendelea upande upi, mwelekeo ni upi. Na studioni na tuna wachanganuzi ambao wanachanganua maswala haya, na mtazamaji na msikizaji unawasikiza na kuwatazama mambo anayoyasema. Tukirejea tutakuwa tunaangalia suala lingine ambalo limeibuka sana baada ya uchaguzi, suala la operesheni ya polisi. Tutaangalia manake tume ya haki za kibinadamu ya Kenya imeweza kuripoti ya kwamba takriban watu 24 wameuawa, wameripotiwa kuuawa. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia swala hili la operesheni ya polisi tukirejea. Lakini kumbuka msikilizaji na mtazamaji kwamba unaweza pia kuchangia kwa kuweza kutuma arafa ama ujumbe mfupi kwa nambari hizi 22277 au unaweza kutuma kwa 22155 na tutakuwa tunakuhusisha moja kwa moja katika mjadala wa leo. Usiondoke.
Confirm that over 100 innocent Kenyans have been killed, 10 of them children. Police also ferried their bodies away, putting them in bags, in gun bags, to hide evidence of unfolding brutality. And I want to demonstrate to you the spent cartridges which has been used to maim and kill the innocent Kenyans. Here it is. This just picked in a few seconds that our members of parliament have gone to Kibra, and just one spot, just one spot.
Tumesikia Kauli hizo na mazungumzo haya yanayohusiana na operesheni ya polisi wakati huu baada ya uchaguzi. Kwa hivyo tuna swala ambalo tungependa kuuliza. Msimu huu wa uchaguzi hakuja kumbwa na maandamano haswa wala wale wa mrengo ulioshindwa kutakuwa na wafuasi wake kuandamana. Hawakuwataka wafuasi wake kuandamana. Licha ya hayo, kumekuwa na visa vya polisi kuwaua Wakenya kwa kuwapiga risasi. Mauaji yameripotiwa Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay na baadhi ya mitaa ya jiji la Nairobi. Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu imesema jumla ya watu 24 wamethibitishwa kuuawa kwenye operesheni za polisi zilizoanza Ijumaa usiku. Iwapo wafuasi wa NASA waliamini kwamba haki haijatendewa uchaguzini, walikuwa na haki ya kuandamana kwa amani au la? Kweli ni kwamba hapaja kuwa na maandamano haswa nchini, maana polisi walishika doria hadi kwenye mitaa ya kuishi watu, hasa jijini Nairobi na vijiji katika kaunti za Siaya. Mbona polisi wakatumia nguvu za kupita kiasi katika mitaa ambayo ni makao ya raia? Je, operesheni hizi zimepaka tope ushindi wa chama cha Jubilee na Rais Uhuru Kenyatta au la? Haya ni masuala ambayo tungependa pengine kuweza kuyachanganua. Je, napenda mchanganuzi, walikuwa na haki wale, kwa sababu baada ya uchaguzi wale wafuasi wa NASA waliweza kuandamana na viongozi wao hawakuita waandamane. Sasa swali letu tunaloliuliza, waliandamana, je, ilikuwa haki yao ama ilikuwa namna gani? Mwanjala Makokha.
Pengine nikiwa kwa kwanza pale niseme mwanzo, Wakenya wana haki ya kuandamana, na najua kwamba pia waziri amesema na hata afisa wale wa polisi wamesema kwamba inahitaji wape notisi mapema kwamba utaandamana kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini hata kama hiyo notisi haikupeanwa, iwapo Wakenya wana jambo ambalo wangependa kulisema na wamejikusanya kwa kikundi, na niseme hii sio serikali ya kimla, hii ni serikali ya wenzetu, rangi ni moja, sisi wote ni weusi kwa weusi. Haifai serikali kutumia nguvu kiwango ambacho imekitumia. Niseme hivi, hata pakatokea mtu hapa stesheni ako na bunduki anajaribu kutuua na maafisa wa polisi wamefika hapa, nafikiri sio haki wao wamuue. Ni vizuri waweze kumlemaza kwa kutumia pengine vitoa machozi, kutumia risasi za mpira, na ikishindikana kabisa iwe lazima watumie risasi, watumie risasi hii kwa njia ya kumlemaza, wampige kwa mguu, wampige kwenye mkono, waweze kumkamata, alafu wampeleke mbele ya sheria ambayo ni kotini. Niseme hivi, uwe muhuni ama si muhuni, anayeamua hayo ni koti, sio afisa wa polisi. Afisa wa polisi shughuli yake ni akulemaze, aweze kukushika, akupeleke mbele ya sheria. Hivyo bila kusema hili ama lile, serikali imetenda makosa na inahitajika tupate ujumbe wa kusema kwamba makosa yametendeka, hatutaendeleza haya makosa, lakini wale ambao wanajitokeza pia wana ile tunasema civic duty. Lazima pia waelezee kwamba wanapojitoa ili kuandamana wafanye masuala haya kwa njia ya amani, na iwapo hawatayafanya kwa njia ya amani wakamatwe, wafikishwe mahakamani, waweze kushtakiwa. Hivyo ndivyo tunaishi katika karne ya 21. Pindi na hiyo ni masuala ya kiimla na nafikiri hayatatupeleka vizuri.
Sasa Simon Wanda, pengine kwa swala hili wewe unazungumzia namna gani?
Naam.
Maanake wewe ni mkereketo ama mtetezi, sababu hapo wameandamana watu, wameuawa, wameripotiwa watu 24 wameaga. Sasa hapa hivi kwamba na NASA pengine hii kuambia moja kwa moja ondokeni mwende mkaandamane, unasema namna gani kwa hili?
Ningependa kujibu hivi. La mwanzo, hebu tuangalie demokrasia. Namna demokrasia ilivyo ni kwamba kuna watu ambao watapiga kura washinde na kuna wengine watakuwa wameshindwa. Na demokrasia ni namna kwamba hawa ambao wameshindwa inafaa pia wapewe nafasi yao ya kuomboleza au ya kuweza kuonyesha kuvunjika moyo kwao. Nitakupa mfano, Marekani. Mwaka jana wamemchagua Trump. Kulikutokea maandamano makubwa sana na hatukuona polisi wakiwaua watu kule. Na nataka tuzingatie kwamba hao wanaouawa ni watu ambao hawajafanya kosa lolote. Wengine ni watu tu ambao labda walikuwa wanatoka nyumbani kwao wakienda kununua vitu vyao. Baadhi yao wanajaribu tu kuonyesha kutoridhika kwao, na si vizuri wauawe. La pili, nataka kusema hivi, watu hawa mara nyingi ni kwamba kuna kile kitu katika Kiingereza inaitwa relative deprivation.
Ni watu ambao wanaona kwamba maisha yao yangeweza labda kuwa namna nzuri au yanaweza kuboreka iwapo labda Raila Odinga angechukua usukani, kwa sababu wanafikiri kwamba labda namna ambavyo hali ilivyo kwa sasa ni kwa sababu serikali haiwajali. Na watu hawa ni vibaya sana iwapo serikali itaweza kuwapuuza au kutowasikiliza. Na ni vibaya pia kwa serikali kutumia nguvu zisizo za kiasi. Juzi au ni jana nadhani, kuna mtoto mdogo tu ameuawa kule Mathare, na ile risasi media wameita ni stray bullet. Sijui ilikuwa stray, ilikuwa inafaa kwenda wapi? Kwa sababu haihitajiki kutumia nguvu, hata zile risasi hazifai kuwa zinatumika. Kwa hivyo ni namna nilisema hapa juzi kwamba polisi ni vizuri kwamba tuwaangalie mwanzo, kwa sababu kila mtu alikuwa anasema wamefanya vizuri, wamefanya vizuri katika uchaguzi huu. Lakini sasa tunaona kwamba wanatumia nguvu kupita kiasi. Namna tu ilivyokuwa mwaka 2007, kwamba tutoka kwenye ballots tukaenda kwenye bullets, from ballots to bullets, na hilo silo jambo zuri.
Naja kwako Daktari Barua Njogu, manake umekuwa mbunge wa Jubilee. Nataka tukuuliza, unadhani wewe kama mtu binafsi ama kama uliyekuwa mbunge kwamba huku kupigwa watu, kuuawa watu takriban 24 na polisi na watu walikuwa wanaandamana na ambao ni haki yao kikatiba, unadhani imeweza kuharibu jina la rais ambaye pia ni rais mteule na pia chama cha Jubilee?
Asante sana, lakini mimi nafikiri haiwezi haribu jina ama sifa ya serikali hata kidogo, kwa vile hii maneno ya demonstration, first of all ni comment vile what my colleagues have said, kila Mkenya ako na haki ya kudemonstrate, hiyo sio hatia, lakini tukidemonstrate lazima tufuate sheria ile inawekwa, kama kupatia notisi, na kama ni kudemonstrate una demonstrate in peace, si kwenda kutupa mawe hapa na pale. Lakini sitaki kuingilia hiyo maneno sana kwa vile haijadhibitishwa kabisa ni nani kabisa ali authorize this demonstration. Kwa vile kama kuna chama sio lazima Raila aambie watu waende kwa street wakademonstrate. Chama inakuanga na hierarchical arrangements, na pengine watu wa chini chini ndio wameambia watu wao, kwa vile hii kitu imetokea namna hii, wache tutoke. Ile ya muhimu ama ni kusema hii chama ya NASA hata kama wameshindwa, wangefanya sisi kama Wakenya tu focus na mambo ya uchaguzi, sio mambo ya furugu. Vile naona tangu miezi kadhaa imepita, chama ya NASA inakuwa ikiconcentrate na ile maneno ya kupaka matope chama cha Jubilee, na hiyo sio ungwana hata kidogo. Vile ningetaka kusema kama mbunge ametoka, tumekuwa bunge miaka hiyo yote na NASA ikiwa CORD kwanza, ikakuja ikakuwa NASA, imeweka a lot of demands for the electoral system changes, na hiyo yote serikali ya Jubilee imekubaliana. Ni kusema tukienda uchaguzi, NASA lazima kuwe wamekubaliana the current IEBC iko na capacity ya ku oversee these elections. Lakini kama walikuwa wanafikiria demokrasia ni wao wakishinda, wengine wakishinda sio demokrasia, hapo ndio shinda iko. Kwa vile hata wakati wa campaign iko watu walikuwa wakisema hii kitu ni yetu na ikiibiwa tutafanya hii na hii. Ni kusema alikuwa ame already activate watu wao, ati tukishindwa mnaweza tokezea, na hiyo ndio italeta shinda. Pia ningetaka kusema ni kuuliza ni hii, kama ni police wasitumie excessive force ama wasitumie live bullet, kwa vile this is forced against Kenyans, na wale wamekosewa na wamepoteza maisha yao kwa hii kitu, sheria lazima ifuatwe so that the people can get justice.
Na pengine tu pale nisikukate kalima Daktari Barua Njogu, pengine hivi kwa sababu walivyosema wachanganuzi wa utangulizi Makoha pamoja na Simon Wanda, ni kwamba watu wana haki ya kufanya maandamano pasina kutoa fujo, pasina kufanya chochote kuharibu mali za watu, na kwa kweli wale walifanya maandamano.
Lakini yeah.
Sasa swali langu hili ni huoni kama itakuwa kwamba rais mteule na ambaye ni rais kwa sababu kipindi hakijaisha na chama cha Jubilee kinaweza kupakwa tope kwa sababu wale walipigwa na walikuwa katika haki yao?
Hiyo ndio nasema hii objective ya NASA ile kubwa saa hii ni kupaka tope chama cha Jubilee na serikali. Na tukiwa namna hii, umesema ukweli, rais mteule ndio substantive president up to now, na lazima tuweke usalama kwa kila mwananchi. Sasa serikali, mapolisi wako nje wanaweka usalama, na hata hapa nimeona Muthama akionyesha canisters za bullets, used canisters. Hatuwezi thibitisha kama hizo canisters Zimetoka kwa those activities. You can get them from anywhere, alafu ulete hapa. Tumeenda kwa social media, picha zingine zinawekwa za watu wamekufa ni za 2013. So lazima sisi tukiwa viongozi, sana sana kiongozi ambaye amewania kiti ya rais, tuwe responsible enough kupeana ujumbe vile ulivyo without causing furugu kwa wananchi. Sasa naona mimi serikali ya Jubilee haina nia kuwa mtu yeyote, iko na nia kulinda kila mtu Mkenya, na wale wamepoteza maisha in the process, that is regrettable, lakini hiyo sio nia ya Jubilee. Nia ya Jubilee ni kulinda usalama wa kila mwananchi wa Kenya. Yeah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Radio Maisha. Kama tulivyokujuza kwamba tunakuhusisha moja kwa moja ndani ya kipindi hiki cha Kenya Leo, na studioni kama nilivyokueleza tuna wachanganuzi wetu, lakini vile vile wewe umetuma arafa. Napenda tu kuangalia baadhi ya arafa zenu mlizozituma ili wewe upate kuhusika ndani ya kipindi. Kuna watu wanasema jina langu ni Juma Ali kutoka Nairobi. Kuandamana ni haki kabisa na askari hana haki kuua, lakini pia waandamanaji wawe waandamanaji kiamani, lakini wasilenge wengine na kuharibia mali yao. Huyo anaitwa nani? Anaitwa Ali Juma kutoka Nairobi, anasema hiyo maoni yake. Serikali ilipa sijakuelewa maanake umeshikanisha sana. Jamaa aliandika, lakini kasi, kwa nini Orengo kila mara baada ya uchaguzi yeye hutoa uchochezi? Ile amesema hilo maoni yake yeye msikilizaji na mtazamaji. Sifuna kutoka Spande NASA wanataka wapate ukweli wao, anasema wao lazima wapate ukweli wao. Alafu Paul Bramwell vile vile anasema ni use wana simuelewi. Alafu mwingine anasema siungi mkono operesheni ya polisi, anaitwa Lennox Wafula. Alafu mwingine anasema mimi kama kijana anasema kwamba NASA waache maneno, tuendelee na nchi, kiongozi wetu ni Uhuru. Haya ni baadhi tena tu ya arafa ambazo nyinyi mmezituma mahala hapa, na tutakuwa tunaziangalia angalia tu na kusoma. Kwa hivyo kidogo tukienda mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunaelekea elekea katika awamu yetu ya pili ambayo inatuelekeza katika kumaliza maliza. Endelea kutazama na kusikiza Radio Maisha.